Bwana, sakata hili limeweza kuzua maswali mengi sana, tena wakiwa ni watu wake wa karibu. Hapa bwana, anazungumzia msiba wa Halima Mdee ambapo aliweza kufiwa na mama yake mzazi. Kwa asilimia kubwa ilitarajika ama ilitegemewa, yani uweze kumwona mwenyekiti wa chama cha Chadema, kwa sababu tunajua Halima Mdee yupo kwenye tiketi, lakini pia yupo kwenye chama Chadema. Kwa hiyo kuweza kuonekana na wale watu wake wa karibu, tena viongozi, yani hapa anazungumzia mwenyekiti Freeman Mbowe, lakini pia na Tundu Antipas Lissu, yani wale viongozi wakubwa wa juu wa chama Chadema kuweza kukosekana kwenye msiba wa Halima Mdee ni jambo ambalo bila shaka kwa asilimia kubwa limeweza kuzua maswali mengi sana, yani watu wameweza kuhoji mambo kadha wa kadha, na mwisho wa siku watu wanaona kabisa kwamba ni wakati wa Halima Mdee kuweza kuhama na kwenda kwenye chama cha CCM, kwa sababu watu ambao anategemea waweze kumpa sapoti ndo hao watu ambao wanaonekana wako bize. Kwa sababu je, unaweza ukajiuliza kwamba ni udhuru gani ambao wameweza kupata wote viongozi hao, anazungumzia Mbowe lakini pia na Lissu, kwamba wote wameweza kupata udhuru, yani jambo ambalo haliji akilini. Lakini hata kama Mbowe na Lissu wameweza kupata udhuru, lakini pia kuna viongozi wengine kama kina John Heche, lakini pia na viongozi kadha wa kadha ambao wameshindwa kufika katika msiba wa Halima Mdee ambapo mama yake mzazi aliweza kufariki. Lakini kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.